Msajili wa vyama vya siasa, mwakilishi wa Jeshi la Polisi, watendaji wa Tume ya Uchaguzi, ndugu waandishi wa habari, waalikwa wote, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Awali ya yote, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwenu nyote kwa kuitikia wito wetu wa Tume ya Uchaguzi kushiriki katika hafla hii ya kusaini kanuni za maadili ya uchaguzi. Mwitiko wenu utawezesha kufanikisha maelekezo ya kifungu cha 65 cha Sheria ya Uchaguzi juu ya uandaaji wa kanuni za maadili ya uchaguzi. Mtakumbuka kuwa Kamati ya Maadili ya Uchaguzi ilikutana tarehe 27 Juni mwaka huu na tarehe 4 Julai mwaka huu kutayarisha kanuni za maadili ya uchaguzi unaotukabili mwaka huu. Kanuni za maadili ya uchaguzi ziliwasilishwa kwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupata maoni ya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu na hatua za kutangazwa katika gazeti la serikali. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu imezikubali na kuziidhinisha kanuni hizo bila ya mabadiliko yoyote na kuziweka katika hati maalum kwa ajili ya kusainiwa. Ndugu washiriki, kanuni za maadili za uchaguzi wa mwaka huu zina umuhimu mkubwa katika kufanya uchaguzi mkuu wa mwaka huu kuwa wa amani na utulivu na utaozingatia vigezo vya uchaguzi bora. Kanuni za maadili za uchaguzi zitasaidia kuweka uwanja sawa wa kampeni kwa vyama vyote vya siasa bila ya kujali idadi ya wanachama wa chama husika. Ndugu washiriki, kanuni za maadili ya uchaguzi pia zitasaidia kuwakumbusha wadau wa uchaguzi matumizi yatakayokubalika ya vyombo na vyombo vya usafiri wakati wa kwenda na kurudi katika kampeni. Matumizi yataruhusiwa na vyombo vya usafiri vya serikali na matumizi ya rasilimali za serikali. Lengo jingine la kanuni za maadili ya uchaguzi ni kuwataka washiriki wote wa kampeni za uchaguzi kuheshimu sheria za nchi, kujiepusha kutoa kauli za chuki na zinazopelekea uvunjifu wa amani na kujiepusha na vitendo vya rushwa katika uchaguzi. Iwapo vyama vya siasa na wadau wote wa kanuni za maadili ya uchaguzi watafuata na kutekeleza maadili haya, lengo la kuwa na uchaguzi wa amani litafanikiwa na litafikiwa. Ndugu washiriki, naomba kuwasisitiza wadau wote wa maadili haya, kwanza kusimamia na kutekeleza wajibu wao katika kuhakikisha kanuni za maadili ya uchaguzi zinafuatwa na zinatekelezwa. Tume ya Uchaguzi kwa upande wetu tunaahidi kusimamia utekelezaji wa kanuni za maadili ya uchaguzi kikamilifu, na wakati huo huo tunatoa wito kwa wadau wengine kufanya vivyo hivyo. Mwisho, tunaomba wadau wote wa uchaguzi wakiwemo vyama vya siasa, waandishi wa habari, vyombo vya ulinzi na usalama, asasi za kiraia na waangalizi wa uchaguzi katika kipindi hiki cha uchaguzi kuendelea kudumisha amani na utulivu uliopo nchini. Ndugu washiriki, hafla yetu leo ni kusaini kanuni za maadili ya uchaguzi wa mwaka huu. Hivyo, bila kupoteza wakati, naomba kutamka katika mkutano huu kuwa mkutano wetu wa kusaini maadili umefunguliwa rasmi.
Aidha, naomba tuzingatie katika utekelezaji wa majukumu yetu kauli mbiu ya Tume ya Uchaguzi wa mwaka huu inayosema piga kura yako na dumisha amani ya nchi yako.